Sio mwanadamu anaweza kumfunika mwanadamu mwenzake. Sio mwanadamu anaweza kumfunika mwanadamu mwenzake, hapana, isipokuwa Mungu peke yake tu. Mungu peke yake ndio anaweza kumustiri mwanadamu. Ukienda kusoma mkitabu kia Mwanzo sura 3, kitabu kia Mwanzo sura 3 mstari wa 21, tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu akafanyia Adamu na mke wake mavazi ya ngozi akawavalisha. Seke tunaona hapa Adamu na Eva walipenda kujivalisha manguo ya majani, na manguo ya majani haikuwa na thamani mbele ya macho ya Mungu. Manguo ya majani haikuwa na thamani kwa mwanadamu kuvala nguo ya thamani. Ilibidi Mungu sasa awatengenezee manguo ya ngozi ili waonekane mbele ya macho ya Mungu. Ndugu yangu, na leo ni kwetu sisi. Unaona mapasteri wanaambia watu wao, niko nasumbuka sana na mapriere, niko na miombea, niko nafanya hivi. Sio wewe utafanya kazi ya kumgeuza mwanadamu. Wewe mpatie neno, akilihitaji analipokea, kama alihitaji ye mwenyewe, ila ni kazi ya Mungu kuokoa mwanadamu, kama vile Yesu Kristu aliyoshuka kwa ajili ya kuokoa. Utaona makanisani kwa siku ya leo watu wanapatiana utukufu wao kwa wao. Wewe utakuwa shemase, wewe utakuwa hivi, wewe utakala pakiti kia hivi, lakini Mungu anashindwa kuitambua ile kiti kenye anatiliwa ule mtu. Wanavalishana majani wao kwa wao, Mungu anawasema simijui. Mtu fulani ahubiri mzuri, mtu fulani sijui hivi, mtu fulani, lakini wao wenyewe wanajitapa, wao wenyewe wanajitapa na kujitapa huko. Oh, sijui mtu fulani anahubiri mzuri, sijui mtu fulani yuko hivi, sijui ule mtu fulani anaokoka kabisa. Unamuona anaokoka kwa macho yako, ila Mungu anashindwa kumjua. Adamu na Eva walijifunika mavazi ya majani, walizania Mungu hawaoni. Wakasema hii tunafika kabisa, tunavala hivi tunafika. Kumbe Mungu, ndugu yangu, akasema hiyo sio kitu mbele yangu. Majani kipindi kia pepo inapupuka, inaanguka. Lakini unapovala ngozi, hata pepo ikuye, hata uvale masiku ngapi, haita katika, hapana. Unaopookoka kikamilifu, ndugu yangu, juu ya kusema hata pepo inakuya, hautaanguka kwa sababu ulijua kenye ulikiaminia. Lakini kama ulivala majani, ndugu yangu, uliokoka ule Bukristo wa kupewa kiti, wa kupewa titre, ya kupewa nani utukufu tu na binadamu, jua ya kusema pepo ikikuya itakuangusha. Lakini Yesu Kristo anapokupatia utukufu wake, hata pepo ikuangusha, ikupepete namna gani, ipupute namna gani, hautaanguka kwa sababu unajua ya kusema uko ndani ya ngozi, ulivalishwa ngozi ya mwana kondoo. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania, ukisoma katika kitabu cha Waebrania 10:4 utasikia sisi wanasema, na kitabu cha Mathayo 20 28, 40 28 utasikia banatuambia, kwa sababu Yesu Kristu alikuja ni kuokoa. Yesu Kristu akukuja kusema hapana, mimi nakuya hapa kwa sababu ya hapana. Makanisani watu wanapana utukufu wao kwa wao, ila Mungu haijui utukufu. Mungu anakuambia leo, ndugu yangu, rudia kwake ili upate utukufu wake. Rudia kwake ili upate jina yake yeye, sio jina ya mwanadamu aliyekupatia wewe. Haina na thamani mbele ya Mungu. Baada na Eva walipenda kujitengenezea, lakini alikuwa na thamani. Mungu akatafuta thamani yayo, akawapatia thamani ya mili yao. Mungu atusaidie sana.